Na hakuna wanachokingoja hao watu isipokuwa ni ile saa iweze kuwajia kwa ghafla, hali wamo katika shughuli zao, wamo katika michezo yao ya kila siku. Tunafikiria haya maneno Mwenyezi Mungu anawaambia kina nani? Wanaoambiwa haya maneno ni akina nani? Wanaoambiwa haya maneno ni mimi na wewe. Mimi na wewe ambao tunajijua kabisa tupo katika zama za mwisho, tupo katika ukingoni mwa maisha ya hii dunia kuelekea kiyama, tuko mwisho, zama za mwisho, halafu hatuna habari na matukio ya zama za mwisho. Tupo zama za mwisho, hakuna Ijumaa zinaendelea kila siku. Ijumaa ilikuwa ni siku Waislamu wanapata habari za wiki nzima katika yanayoendelea katika miji yao na dunia kwa ujumla kwa wakati huo. Ijumaa zinakuja, wakati wa Ijumaa yanazungumzia masuala ya ujenzi wa misikiti. Wakati wa Ijumaa yanazungumzia masuala ambayo ni nonsense ukianza kuyalinganisha na wakati tulionao. Hakuna kinachozungumzwa kuhusiana na matukio haya ya zama za mwisho. Masihi Dajjal, Yaajuj wa Maajuj, hakuna kinachozungumzwa habari zao. Ipo hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Dajjal atajitokeza kipindi ambacho hazungumzwi kabisa. Ndio kipindi ambacho Dajjal atajitokeza. Elewa neno kujitokeza, sio kufunguliwa, kujitokeza. Kipindi tulicho nacho Masihi Dajjal kashafunguliwa na ndiye mastermind saizi duniani anayewapa watu ideas. Hao Yaajuj wa Maajuj washafunguliwa, lakini hizi habari misikitini husikii. Ijumaa inafika inapita, Ramadhani zinakuja zinapita, Idi zinasherekewa zinafanywa hutuba zinapita, husikii kizungumziwa hicho kitu. Yanazungumzwa mambo ambayo ni nonsense kabisa ukilinganisha na wakati tulionao. Haimaanishi mambo hayo sio sahihi, hapana. Mambo ni sahihi, lakini sio wakati sahihi wa kuyazungumza hayo mambo. Tupo wakati wa zama za mwisho. Watu tuna akili lakini hatuzitumii akili zetu. Allah amesema katika Surat Al-A'raf katika aya namba 179, tumeiumba Jahannam kwa ajili ya watu wengi na majini wengi, kwa sababu hao watu tumewapa nyoyo zenye kuwapa fursa ya kufahamu, lakini hawakufahamu kwazo. Tumewapa masikio, lakini hawakusikia kwa hayo masikio. Tumewapa macho, lakini hawakuona kwa hayo macho. Hao ni kama wanyama, bali wao ni zaidi ya wanyama. Ndio sisi tunaohabarishwa hali ninavyoiona duniani. Waislamu ni tumekata tamaa. The way ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea duniani, basi tu tupo kama tupo, tunaenda kama kwenda, tunakopelekwa tunapelekwa. Hali si salama. Tuamke ndugu zangu, tuamke. Unafikiri ni kitu gani kilichosababisha? Kilichosababisha tumekuwa katika hali kama hii ni kuihama Qur'ani, ni kuihama elimu sahihi na kushika mbadala. Katika maisha ya mwanadamu yeyote, elimu ya imani, elimu ya tauhidi ni elimu ya kwanza ambayo mtu inabidi aipate. Kisha baada ya hapo mtu anapaswa kupata elimu ya fiqhi, elimu ya sheria. Lakini leo mtu anaanza kufundishwa fiqhi, hiyo imani atajua mwenyewe atakapoipata. Yaani sana unaanza kuendesha chombo, kabla ya kuanza gia namba 1 unataka uanze gia namba 2. Mwisho wa siku utafeli, hutaweza kukiondoa chombo pale. Hasa leo mtu anafundishwa sana, leo tumebezi sana katika elimu ya fiqh. Bahati mbaya zaidi hakuna mfumo wa kuisimamia hiyo elimu. Leo tuna wasomi wengi sana wa fiqh, lakini hawawezi hata kukataza mtaani kwao pasiwe pana baa. Hawawezi. Hawawezi hata kuamrisha mtaani kwao pasifugwe nguruwe, hawawezi. Hawezi hata kuamrisha mtaani kwao pasiwe pana guest danguro lile la kuuza mambo ya machafu, hawezi. Kwa sababu mfumo wa kusimamia hii elimu kwa sasa hivi umeondolewa na takriban miaka 100 sasa hivi imepita, huo mfumo haupo. Yaani tumekuwa kuna ule janja janja nyingi, yanayopaswa kuzungumzwa hayazungumzwi, yanazungumzwa yasiyopaswa kuzungumzwa, Yanazungumzwa ambayo sio ya wakati wake husika. Kwa sababu gani? Watu tumeihama Qur'an, elimu ya tauhidi, elimu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha akiwa pale Makka miaka takriban 13 ya mwanzo. Katumia miaka mingi Mtume kuifundisha hii elimu kuliko miaka aliyoitumia kufundisha watu tauhidi, fiqh. Katumia takriban miaka 13 ya utume wake pale Makka, anafundisha maswahaba elimu ya tauhidi ni nini, elimu ya roho ni nini. Kisha baada ya hapo ndo akatoka. Baada, unajua umuhimu wa elimu ya roho ya imani, unajifunza kumhusu Mwenyezi Mungu. Baada ya kujifunza kumhusu Mwenyezi Mungu, inakuwa ni rahisi wewe ukitoka pale kwenda kumtumikia kwenye sheria, kwa sababu ushamjua ni nani, yukoje. Ndio maana kuna aya Mwenyezi Mungu, kuna hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema nijue ndio niabudu. Leo wangapi tunamjua Mwenyezi Mungu ipasavyo kumjua? Elimu pekee inatupelekea kumjua Mwenyezi Mungu ni elimu ya tauhid, elimu ya ruh. Leo haifundishwi. Inayofundishwa katika madarisi za Kiislamu ya leo imeshachakachuliwa na yenyewe. Ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muda mchache kabla ya kiyama ilmu itapotezwa. Elimu iliyozungumziwa hapa ndugu zangu sio elimu ya fiqh. Elimu ya fiqh tunaishuhudia ipo, lakini ni kwamba wale walimu wa kufundisha ile elimu ya tauhid watapotea, watakufa. Kwa wakiondoka wataondoka na ile elimu sahihi. Leo ndio fiqh inafundishwa, lakini ni fiqh ambayo ni kama vile bua la muhindi, haina ugumu wote. Kwanza inafundisha Utatu Mtakatifu. Watu wanafundisha juu ya, wanatenganishiwa utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu katika mafungu matatu. Naambiwa Allah anafanya kazi katika kipengele hichi hapa ni rububia, uluhiyya, asma'u wa sifati. Inafanya kazi katika Utatu Mtakatifu. Wayahudi waliingiza hichi kitu na Waislamu wakapokea bila hata kuuliza, kama ambavyo waliletewa jina ndugu zetu wa pale ardhi takatifu waitwe Wafilisti, nao wakalipokea bila kesi. Alafu leo wanalalamika, wanapigwa, wanapigwa, nonsense, wanapigwa wakati jina linaletwa kwamba hawa wakazi wa hili eneo wataitwa Philistine au Palestina, Philistine au Palestina, tukalipokea. Leo wanapigwa, tunalalamika. Tunalalamika nini? Tulikuwa wajinga kipindi kile, jina linakuja watu wakapokea, badala ya kulipinga kwamba hii jina sio. Leo wanatumia kitabu chao kuwapiga, kwa sababu kwa mujibu wa kitabu chao kumpiga Mfilisti, kumpiga Mfilisti ni haki. Ndio maana wakapewa jina la Wafilisti, Philistine. Wameanza kupigwa. Leo tunalalamika, tunalalamika kitu gani? Ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho, vitu viko vingi vya kuvibezi, kuvizungumza, kuvitambua, kuvipata, viko vingi, lakini wapi leo tunapata kitu gani? Tumebakia na swala na funga na ndoa. Kama mimi ninavyokuambia wewe mwanamume wa Kiislamu, peponi hakikupeleki swala, peponi hakikupeleki kufunga kwako, peponi hakikupeleki kuoa kwako. Kinachokupeleka peponi ni zaidi ya hicho, na mazingira ambayo tuko nayo yanabana kufanya zaidi ya hicho. Nini ufanye? Jambo la kusikitisha sana. Huwezi kusikia msikitini yakizungumzwa haya masala. Leo jamii imeharibika, imani inaondoka kwa sababu kuna vitu tunavyo vinatuondoshea imani zetu. Leo angalia namna gani duniani mchezo wa mpira wa miguu umeteka jamii. Na hiyo jamii Waislamu ni wengi sana. Waislamu wanaoshabikia ule mchezo kindakindaki, wapo ndani yake. Haijalishi wameona kwenye Suratul Mu'minin Allah tabaraka wa taala amesema wamefanikiwa waumini ambao wanajiepusha na mambo ya kipuuzi. Hawajiulizi huu mchezo ndio upo katika upumbavu, lakini watu ndio kwanza wameukumbatia. Matajiri wa Kiislamu wapo pale, wamewekeza mabilioni na mabilioni ya fedha zao, wameweka pale. Leo ule mchezo unatangaza ushoga, leo ule mchezo unatangaza kamari, leo ule mchezo unatangaza ushirikina na mengineyo mengi. Juzi kati hapa kuna mtu kamwacha mke wake.
Kamtangaza kumweka mke wake bondi, mechi imeisha, kapkaliwa, mke kamwacha. Kiimani mke kamwacha, inabidi aende akaoe tena yule mwanamke, aanze kuoa tena yule mwanamke. Lakini umesikia wapi shekhe yote akizungumza juu ya swala hili? Hazungumza kitu, kimekaa kimya plain. Bwana yeye imefuta. Allah hazihakiwi, Allah hafanyiwi dhihaka, Allah hafanyiwi dhihaka hata siku moja. Jidanganye na nafsi yako, ila Mwenyezi Mungu huwezi kumdanganya. Lakini mtu kamaliza, karejeana na mkewe, hamna kichongea tena mwalimu, hamna msikiti, kitu kimepita. Huo ndio mchezo wa mpira wa miguu, umejawa na uchafu wa kila namna, lakini Waislamu hawana habari wala hawana time nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema Masihi Dajjal atajitokeza kipindi ambacho watu hawamzungumzi kabisa, ndio kipindi ambacho Dajjal atajitokeza. Sasa leo ndugu zangu, tupo katika kipindi cha zama za mwisho. Kuna mifumo ya maisha ambayo tunaishuhudia, tunaiona ni ya kidhalili, ni ya kipagani, ilipo ni ya kishirikina. Hatuna namna kujiuliza nani aliyeileta, nani muasisi. Akili yetu tunaitumia kuchanganua mambo mengine ambayo hayana mantiki katika maisha yetu ya akhira, bali dunia ndiko tulikofikia leo. Ndugu zangu, mshirikina ni Muislamu, wewe ni mganga ni Muislamu, mshirikina huyo Muislamu, mcheza kamari Muislamu. Ni kipindi kigumu sana hichi wallahi. Mzinifu Muislamu, mcheza kamari Muislamu. Tena si mbaya ukakuta watu wana majina matukufu kabisa. Utasikia mtu anaitwa Muhammad, utasikia mtu anaitwa Aisha, utasikia mtu anaitwa Khadija. Yaani ni kipindi kigumu sana wallahi, kipindi kigumu sana. Allah tustiri kiukweli. Ndugu zangu, tutafute kujua tupo wakati gani, nini tunapaswa kufanya kwa kipindi ambacho tuko nacho. Kinyume na hapo, ndugu zangu, tutakuwa tupo katika hii aya, wanangoja, hakuna wanachokisubiri isipokuwa ile saa hiyo kiyama hicho kiwafikie kwa ghafla, hali wamo katika kughafilika, wamo katika mambo yao, michezo yao, shughuli zao, biashara zao za kila siku. Kinyume na hapo, tutaingia katika hii aya.